Wanapenda kuniita Mshambenga 911 wakala wa umbea. Leo tena nimekutana na mshikaji fulani hivi, waga yeye tabia yake ni moja, kukosea Kiswahili. Ila leo nimemwandaa kiumakini sana, naamini hatokosea. Mara ya mwisho aliongelea haipingiliwi na kukumbusha tu, lakini leo sasa sijui atamwagika ipi au ataachia ipi. Anaitwa KIZZOBOY, na katika pita pita kule kwenye statasi zake bwana ameweza kwenda kufanya jambo fulani hivi very amazing sana. Kamchana live braza yake Emoda. Unajua nini? Sasa zitapita hapo kwenye screen yako, lakini pia tutaweza kuongea naye kwa nini anafanya vile. Alafu pia tutaongelea swala zima la budget nzima ya remix ya sound yake ile ilifanya kwa shilingi ngapi vile, kitu kama hicho. Bro, ni aje?
Fresh bro.
Kama kawa.
Kama kawa kabisa.
Nachokitaka sasa hivi uheme mara tatu, yani ile usije ukakosea tena pale tukute TikTok, au sio?
Yeah, hamna shida bro.
Haya, twende. Ya tatu, ya tatu.
Ah, bora mara pili. Mara pili inatosha. Ah,
Sawa. Tumeanza, na kama tumeanza, jiandae kwa kutupokea. So, kazi remix yako ile, naamini imefanya vizuri sana na tumeweza kuichambua katika 1 2 3. Mixing mle ndani zimeonekana nzuri sana, creativity kubwa sana. Una kipi cha kuambia watazamaji wa Alobo Vibes kwenye ile kazi? Budget nzima na Instagram pia nzima walipoanza track ile, wazo nini hapo takimbia.
Hamna shida, mimi nipo tu kwa ajili ya interview yako bro.
Okay, labda tuanze kwanza changamoto ulizozipitia kwenye video ile.
Yeah. Changamoto bro, naweza nikasema hamna changamoto yoyote kwa sababu sio tulikuwa attention kushoot ile video kabisa. Yeah. Yeah.
Okay, lakini pia katika moja ya pita pita zangu kule niliambiwa kwamba uliharibu mfumo mzima wa video. Yaani wewe video ilikuwa imechorwa na Spy yeye kama director, lakini pia katika 1 2 3 pale wewe ukaanza kupanga vya kwako tofauti na vile director alivyokuwa amepanga.
Inawezekana kwa sababu unajua director anaweza katoa mfumo wake na wewe msanii ukija kutazama hivi unaangalia. Unajua cha kwanza budget brother. Yeah, director anaweza kafanya akatoa budget, wewe msanii ukaangalia uwezo wako ukamwambia no, sio bro, inahitajika tufanye hivi ili iendane na budget yangu. Yeah.
Okay, lakini sasa hapo kwenye budget ulifika shingapi mpaka kufikisha video ikawa kali namna ile?
Brother, mimi siwezi nikasema sana kivi kwa sababu management ndio inaweza kaingilia kwenye hilo swala. Mimi niko pale tu ni shoot bro.
Ila lazima na wewe ujue bana, maana huwezi kusema kwamba eti wewe utakuwa unatudanganya. Lazima na wewe unajua.
Nikisema eti nafahamu bro, naweza nikafahamu kwa vitu vyenye vinaendana na mimi kama vile kimavazi. Ya, ila kwa kusema masuala ya location, kuita watu, mazingira, unakuta nyuma kuna vitu tofauti tofauti na mazingira yenye ya vivi vinaendana na management na director mwenyewe, ila nikisema eti kwangu mimi bro, hamna, sifahamu.
Okay, lakini tuachane na hilo swala zima la tuongelee swala zima la sorry. Hebu tuanze na hili hapa. Jana kwa status zako baada ya wewe kuwa chipukizi bora, aidha tuseme kuwekwa kwenye kitengo cha kuwa chipukizi zaidi sana unajivunia
Brother, mimi cha kwanza kinachonifanya mimi nijivune kabisa kuwa kwenye kipengele cha chipukizi bora na matumaini ya kuchukua, cha kwanza ni kazi yangu. Yeah, kazi zangu ni nzuri, hakuna kazi niliyoifanya ipo tofauti au ni mbaya sana kivile. Na tena unakuta watu nipo nao kwenye competition, wasanii wenye wametoka kwenye malebo lebo hivi. Sasa bro, msanii anatoka kwenye lebo na msanii amejitoa kama yeye na akafika kwenye hatua ya kufika kwenye mashindano, ujue msanii amepiga hatua kubwa sana sana kivile. Na hivyo hapo ndo vigezo vya kunifanya mimi niwe na matumaini ya kuchukua.
ile tuzo.
Yeah.
Lakini sasa tuanze na hii kesi hapa. Ikawaje tu wewe ukaanza tu kumchana Emoda? Ilikuwaje tu? Uliwaza nini kwanza? Brake ni sijui kiumri, lakini ni kama braza. Ilikuwa kwanza sana kubebana vile.
Yeah bro, unajua Emoda ni brother. Ni mtu mkubwa. Yeah. Inategemeana na kauli. Ona. Unajua kauli kama zilipishana mimi naye fika hatua mpaka nikapost hiyo kitu, iliniuma sana bro. Yeah, ila naweza nikasema haiwezi kaniuma kwa sababu ule ni brother, unaona eh? Ya, na kila siku kila binadamu anakosea, unaona. Ya, na kama alikosea vyote tuviache tu viende vile tu bro.
Kama alikosea tuache vile akavyokwenda vile. Na leo mlikuwa mmeenda kule kwenye ile shughuli nzima ya kurekodi wimbo wa kumwaga kiongozi wetu. Kule vipi, hamjarushana ngumi kule?
Ah bro, unajua brother, nimeongea so kila siku mtu ameshinda vizuri. Unaona kuna watu wana full stress. Ya, anakuwa na mawazo mengi sana ya stress za familia, unajua ni mtu mkubwa na anategemewa. Ya, itakapofika hatua fulani anaweza akawa anaandika message tofauti na kama vile anafikiri hapa ameandika fresh, kumbe ameandika vibaya. Ya, ndio hivyo, ila tumeshamaliza brother, tuache apite.
Samahani, na nukuu, ndio hakuna yangu pale ndo maana, lakini kwa Special Boy Isha ha, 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 ha. Amecheka sana. Imekwaje? Afu wewe pia ukaandika nilikuwa na kukushirikisha hato trendi. Ulikuwa na maana gani kwanza hapa hivi? Na kwa unasogea nyuma.
Unajua kwanza mpaka nimeandika, unaona, na hasira zinatokana na gisi alivyoniandika bro. Hamna kitu kibaya bro, tunalala usiku na mchana tunaandika chagua. Mimi sikujipeleka eti nimetuma sababu niambia bana hicho kipengele ulicho chenye wamekuchagua fai na fai kuwa kwenye kipengele chochote, unaona brother, hicho kitu, hiyo kauli imeniuma sana, unaona. Sasa ukija tena unakuja kumzungumzia msanii unaona msanii mdogo sana, tuseme ni mdogo sana kwa sababu ni msanii
Ana kazi nzuri unajua.
kazi na watu wapo pembeni naye. Yeah. Anaweza akawa ana kazi nzuri. Oni kuna wasanii wanafanya vizuri ila wanashinda kutoka kwa sababu hawana support, unaona. Na yeye dogo anaweza akawa amefanya vizuri ila anaona sasa ametoka kwenye lebo kubwa. Tuje kusema ukija kulinganisha, oni kama vile ameongea hapo kwenye message, unakuja kuniambia ni dogo, uje kulinganisha Mwele Achi na Bane Bana. Bro, hiyo ni kauli hivi. Tukija kuweka Mwele Achi na Bane Bana, ipi ni song yenye imeshika sana, unaona, na ipi nyimbo kali bora tuseme na maproducer wamekalia chini mlinganishe, unaona brother eh? Ukija ukijipa jibu mwenyewe utafahamu. So YouTube bro, wasanii tuna boost bro. Ona. Wasanii tuna boost brother. Mimi nikisema sasa hivi, nikisema ngoma yangu leo nimeachia, nikiweka kama 100,000 ya shilingi pale bro, kemia kwa wiki hainishindi. Kemia na utastukia tu kemia pa. Oh, na mtu akisikia kusikia mtani ngoma ipigwe. Brother, YouTube huwezi kumfanya msanii kuonekana ana ukubwa wowote, unaona brother. Hiyo kauli iliniumiza na mpaka hatua nikaamua kuandika message hizo, ila nimeshasamea bro, tuone tu vyote vinapita. Ule ni brother na kazi zingine zitafuata, tutakuwa naye pamoja. Bahati mzuri tena kuna kazi hapa inatoka siku hizi ya Ya kumwimbia kiongozi wetu Mama De Kambi, tuko pamoja na tumeshiriki tena, tuko pamoja na tutaendelea kufanya kwa sababu sio wote ni watu wa mtu mmoja, ila hasira ndo zinatufanya kufika kwenye hatua mpaka watu. Yeah, kwa sababu nimeongea na brother bro, mimi nimemwambia bro, brother alinifuata akaniambia mdogo wangu ni hasira, unaona? Yeah, akaniambia ni hasira mpaka nimekuandikia hivyo. Ona, ni hasira zinifanya nikuandikie hivyo, na mimi nikamwambia inawezekana kwa sababu hata na mimi ni mtu naweza nikawa na hasira, na mimi binadamu anakosea, ndio hivyo brother, tumeyasamea yote bro.
Mpaka ukafikia hatua ya kutoa kauli ya kusema eti nimtoe mama yangu kafara. Hii ilikuwa
Brother ndo aliongea kauli bro, hamna kitu kibaya eti Special Boy angekuwa kwenye hiyo swala la tunzo, usingebeba labda umtoe mama yako kafara. Brother, ujue kauli kama msanii unaweza ukaongea hiyo kauli kwa msanii mwingine bro, so fresh, unaona. Sasa uje kuangalia mtu kama Special Boy, mtoto wa juzi ameachia hit song mbili brother, tuseme hiyo Mweleachi na I Love You, unaona ni ngoma tena collaboration, unaona. Ona, baadaye tena unanifuata inbox unaniandikia wewe ni msanii wa makolabo, niulize huyu msanii wako unamsifia na yeye ana collab zilizomfanya ingie sokoni.
hajatoa yani ya kwake peke yake.
Ana kwake peke yake ipi? Ona, yeye ana collaborations zilizomfanya ingie sokoni. Na mimi nimefanya collaboration ila mimi namzidi vigezo. Brother, hizi nyimbo za Kiswahili umeachia kanyimbo leo kama mapenzi brother. Eti na wewe unajiita superstar bro. Tunakuwa tunawaza mambo mengi bro. Ona, uje kuniambia Mweleachi, wasanii walimba Kebelela wale ye Mr Wine na yeye Moda walimba nyimbo kama ile ya Mweleachi. Na yeye akaja kukopi ni ile ile idea moja. Ona, sasa mimi nawaza kitu kikubwa bado unakuja kunizaurisha bro. Sijapenda ile kauli na ndio maana ikatuli unakuja kuniambia hiyo kauli eti umtoe mamako kafara bro. Iliniuma sana, ndio maana mpaka ikafika hatua nikaandika hizo message mtandaoni. Ila yote tuyasahau tu bro. Yeah.
Pole sana. Lakini tukisema tuangazie kwa upande wa pili, tuachane na hili swala la tuzo, lakini twende sasa kwenye tuzo zenyewe. Kumekuwa ukosoaji mwingi sana kwa wasanii tofauti, wamekuwa wakikosoa tuzo, mara huyu anasema hili, hapa walikosea, hapa walifanyeje. Wewe unahisi ni nini kabisa ikisababisha kuwe changamoto kama na hii wakati matangazo yalipotoka pale?
Wakati matangazo yametoka.
Ila ngoja kwanza usikaa hapo. Sogea hapa. Yes, na ili wale pale wakupate clear bin sawia. Si unajua tena? Soka huku, unajua hivyo eh?
Hamna shida.
Anyway, twende kwenye mada yetu. Kwa ulijisikiaje, ulihisije kwamba mbona hao wengine hawajatajwa nini na nini, kama vile hakuna ushindani fulani hivi? Wewe uliichukuliaje?
Brother, unajua mimi kwanza kuanzia hiyo linki ya kutuma maombi kuingia kwenye swala la tunzo bro, mimi sikuipata eti kuna mtu alinitumia. Mimi nilipata kwenye group. Na hiyo group ilikuwa group ya D3 Music. Nimeona linki tu pale wakaandika pale ukiwa na kazi yako itume. Mimi nikasema acha njari.
Fursa hii.
Nikaitendea haki. Nilivyopiga pale kitu ikaitika, nikastukia tu kwenye malalamiko Obio yupo. Da, nikasema da, Mungu asaidie. Kwa sababu unapofika hatua ya kuchaguliwa kwenye tunzo japokuwa tuibeba ni fursa kubwa sana bro. Unaona? Hivyo ujue kwanza, ujue kazi zako zimeonekana na mpaka umewekwa zimewekwa pale bro.
Pale.
Unaona? Ya kwa upinzani bro, kwenye upinzani pale kwa uchipukizi kuna upinzani tena mkubwa sana bro. Kwa sababu kuja kusema mtu kama yeye Madine bro, alikuwa na hit song na anafanya kazi vizuri. Ona? Uje kusema mimi bro ninafanya kazi na mpaka sasa hivi nafanya vizuri. Uje kumsema Goboy bro anafanya kazi na anaendelea kufanya kazi. Uje kumchukua udogo wa Family Music, unaona? Anafanya kazi na kazi zinaendelea kufanya vizuri. Kuna labda kuna mwingine hapa kama tano hivi wanaendelea kufanya vizuri na watafanya vizuri, unaona? Sasa hakuna upotefu wowote wa kusema niseme ni discuss kivile eti kuna wengine wamekosekana, kwa sababu sio wote pale tuna inaonyesha pale zote ni wachipukizi. Sasa inamaanisha wale wenye wamekuja waje kuwaweka pale, wale wengine watolewe, inamaanisha kuna nini?
Okay, Dogo Follow kuwekwa kwenye swala zima la chipukizi bora, hii imekaa sawa?
Bro, unajua kwa kamati iliongea kutuma maombi, inamaanisha naye dogo alituma maombi yake bro.
Na yeye ali-apply kabisa.
Ali apply akasema
Lakini wewe kama wewe ukapewa ile nafasi pale, Dogo Follow na yeye pale unamchukua. Ukapewa tu nafasi ya ule uongozi pale, naona uchukua.
Dogo Follow kupoa tunzo.
Kupewa nafasi ile ya kwenda kuwa, yani kuwania pale, inakaa kweli?
Mi kwangu mi bro, kwanza Dogo Follow kwa ile kipengele brother, eh? Brother Dogo niko kwenye kipengele Dogo Follow, baadaye Dogo Follow achukue bro, eh? Bro ni kama dharau bro. Tumefanya kazi kubwa bro mpaka afika sasa hivi bro, nimeingia kwenye swala la tuzo, nimetrend unaona, tena without kutoka kwenye lebo au msanii yoyote amenibeba bro. Sijabebwa na msanii, kama ni idea naandika mwenyewe. Ona. Sasa hamna brother, unaona.
Tusogee.
Sasa ni dogo tu ametrend kwa interview kujilinganisha na ni mdogo wake ya msanii fulani aje kuchukua hiyo kitu bro. Itakuwa kama vile inaumiza, ila siwezi nikasema sana kwa sababu unajua viongozi ndio wamemputi pale, na kama wamemputi wanajua maana wenyewe kumweka pale.
Ana nyimbo.
Unaona kuna watu wengine kwenye tuzo wanaweza kawekwa ila ili
Okay.
yeah.
Msanii bora, labda wewe unaweza ukachukulia vigezo vipi? Kwa mfano Follow kuwekwa kwenye swala zima la kuwa msanii bora, sawa? Na wakati yeye ni mtu ambaye yupo kwenye group. Hii imekaa sawa pia?
Follow kuwekwa kwenye inategemeana na vigezo. Unaona? Tuseme mwaka huu ya Nigeria kulikuwa wasanii wengi. Hadi Don Jazzy walimweka ila hana song yake peke yake. Unaona? Ila alichukua tuzo. Ya kwa sababu ni mtu analea usiojua Rema wale madogo wote wapo kwenye wanasimamiwa naye. Unaona? Alichukua, unaona? Ila
Ni sasa vile Diamond achukuliwe awekwe kwenye tuzo, lakini awe ana nyimbo yoyote, lakini anasimamia kina Lava Lava like that.
yeah. Ilipewa Tanzania mwaka jana, mwaka huu Diamond hakuwa kwenye tunzo, ila kuna tunzo ilimfuata kule ya lakini kwa kile kigezo cha kusema msanii bora wa mwaka hapana.
Heshima. Yo, what's up ladies and gentlemen, nilikuwa na mzee mzima KIZZOBOY Obio. Ameeleza yake ya moyoni bwana, kwa uchungu mwingi. Unajua bwana, wema mtendee mbuzi maana atakufaidi siku ya mchuzi, lakini kwa mshikaji hapa imekuwa ni ngumu kiasi kuamini. Imagine unaambiliwa wewe kwamba kama ukifaulu kupiga zile interview hizo, ukifaulu kupita pale kwenye zile kura, umtoe mama yako kafara. Just imagine hiyo. Yellow B, embo jitahidi kugeuza kauli zako na umuombe msamaha hadharani kabisa. Screenshot tuzipate tuweze kuona ni mawili mangapi ambayo yapo. Embo, una kitu cha kuambia fan zako ambao fan base yako nzima ambayo inaitazama Alobo Vibes kwa sasa hivi?
Ya kama shabiki yangu tizama kwa sasa hivi kuhusiana na mada hii, cha kwanza nitamuomba tu apotezee kwa sababu kupita. Ya na bado tupo kwenye game na tutafanya mengi sana makubwa sana. Ya japokuwa kwenye game kuna changamoto nyingi sana. Ya ila nitaomba waendelee kufuatilia mechi zetu hata mambo mbalimbali na kufuatilia wasanii na wasichoki sana kivile. Ya hiyo ndo kauli naweza nikaiongea hiyo.
Vipi kuhusiana na wewe kwa kupigia kura?
Hiyo kwa kura bro, eh. Naweza nikaomba bro, kwa sababu unajua ukichukua tunzo ni moja wapo ya kumfanya msanii kuongeza bidii hata kwenye juhudi, kuona bana hii kazi ni hizi kazi nilizokuwa nazifanya kumbe ni za uhakika, unaona. Na hicho kitu naweza nikawaomba, unaona, ili wanisaidie kupiga kura, ili nikipata ile kitu itanionyesha hata na mimi mwenyewe nitaongeza bidii. Yeah.
Yo, mtu ambaye yupo nyuma ya kamera ameniambia kwamba dakika zinatosha, lakini sasa mimi ni mzee wa mastori mengi. Nitamani nimpe huyu jamaa challenge size tena tumtambishe TikTok, lakini nikupe.
Yeah, I need to freestyle.
Nikupe. Oh, hold on. Jamaa kasema apewe challenge. Msogee hapa kidogo. Apewe nini? Challenge. Okay, utanifungulia maneno haya.
Yeah, okay.
Utanifungulia maneno haya.
Nipo ready bro.
Sawa. CEO, nifungulie hilo neno.
CO. Yeah, abbreviation hiyo.
Ndio, naomba kirefu chake.
Ina mambo mengi bro.
Haina mambo mengi, unaniambia kwamba utaweza, si ndio?
Eh?
Twende CEO, C
Ah, bro, unaweza ikasema iwe club economic open.
Club opening. Oh, asemaje? Amerudi.
Nikwambia haina bro, nikwambia hivi abbreviation na mambo mengi.
Ah, twende. Ndio.
Alright, unaona. C.
Kwa maana kwa mantiki ya kiofisi lakini.
Naweza kuweka ile C nikaweka club, ile A nikaweka economic, ile O objective bro.
Huyu jamaa bana ana mambo mengi sana. Sijui tumfungulie CEO, wacha nimfungulie CEO kabla sijamuuliza swali lingine. CEO maana yake Chief Executive Officer, aiza officer.
Eh? Yeah.
Hiyo ndo CEO, kirefu cha CEO. Kuulize kirefu kingine.
Bro, mambo ni mengi, unaweza kuulizia tu urefu wa obi. Achana na hivyo brother.
Okay, umependa kusema kwamba unapenda sana kusema kusubscribe, sawa?
Yeah.
Embu, subscribe ina herufi ngapi? Lile neno subscribe ina herufi ngapi?
Subscribe. Eh? Bro, so kama sita bro.
Subscribe lina herufi ngapi?
Eh? Subscribe. Subscribe. Bro.
Hesabu hata kwa vidole.
Sawa bro. Subscribe eh? Sita bro.
Hesabu amesema sita, tuhesabu. S U, sawa? B.
Achana.
Yo, asante sana kwa kuniangalia. Ni Mshambenga 911. Usikose kusubscribe, like, comment na kushare. Ni full burudani, full maunyama, full unyamwezi. Watch out.